Right now once again mambo ni moto kweli kweli. Naweza kutoa shukrani zangu za dhati kwa ambaye tayari umeshakwisha subscribe ndani ya Fredy Mastory. Nawe ambaye bado hujasubscribe hujapitwa. Huu ni wakati sasa kuweza kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kuweza kupata all update ndani ya 24 hapa hapa ndani ya Fredy Mastory. Bwana, taarifa ambayo nimeweza kukuandalia inamhusu mtu mzima Harmonize Konde Boy Jeshi Rajab Abdul Kalimu aka Teacher Konde, wengi wanamuita kwa sasa hivi Bakhresa, mtu mzito hapa Tanzania. Bwana, ifahamike msanii hapa Harmonize ameweza kuzua gumzo zaidi kubwa katika mitandao ya kijamii asubuhi ya leo. Bwana, hii ni taarifa mbaya kwa mashabiki wa Konde Music Worldwide pamoja na washabiki wa msanii Harmonize. Bwana, ifahamike msanii Harmonize ameweza kuzua gumzo kubwa baada ya kuweza kusambaa taarifa zikizagaa. Baada taarifa hizi hapa ziliweza kusambaa kuanzia katika peji za udaku katika Instagram, taarifa ambazo zilimuonesha Harmonize zikisambaa picha zikimuonesha Harmonize akiwa amekamatwa na jeshi la ulinzi la usalama wa Tanzania, anazungumzia jeshi la polisi, zikimuonesha Harmonize akiwa amekamatwa kupelekwa basi mahakamani ili kuweza kwenda kujibu tuhuma ambazo zinamkabili. Taarifa hizo zinadai kwamba msanii Harmonize leo hii majira ya saa 4 asubuhi ameweza kukamatwa na jeshi la polisi kutokana basi na kwenda kinyume na taratibu wa sheria za Tanzania. Bwana, ifahamike msanii Harmonize ameweza kukamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kutaka kusafirisha biashara haramu, nazungumzia biashara za bangi, na imekuwa Harmonize amekuwa katika nyimbo zake nyingi akianza kwa kukohoa, na katika interview yake hapo siku tatu zilizopita katika Clouds FM waliweza kumuuliza hiyo sound ambayo anaiweka ya kukohoa inakuwa ni sound ambayo anaingiza pale pale ama ni moja kwa moja alishaweza kurekodi. Sasa Harmonize majibu yake ni kwamba ile sound inakuwa amesharekodi moja kwa moja, lakini sometime inakuja kama vibe baada ya kuwa amekulashisha. Hiyo ndio kauli Harmonize ambayo aliweza kuongea live. Sasa baada ya kauli ile jeshi la ulinzi ama jeshi la polisi liweza kuanza doria kuweza kutafuta nyaraka na ama kumfuatilia msanii huyu Harmonize baada ya kuweza kuthibitisha kwamba anakuwa anatumia vitu kama vile. Na leo hii wameweza kumkamata akisafirisha biashara hiyo haramu kwenda nje ya nchi, kwamba hii ni kesi kubwa sana ambayo inamtuhumu msanii Harmonize. Kwa sasa hivi yupo chini ya ulinzi na kufikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Bwana, picha hizo hapo zimeweza kusambaa katika peji za udaku kama nilivyoweza kukuambia, basi zikimuonesha mtu mzima Harmonize akiwa ndani ya Defender akiwa amekamatwa kuweza kufikishwa katika vyombo vya usalama, na hii ni baada ya kuweza kukamatwa na taarifa hizo hapo. Na taarifa hizi zimeweza kupokelewa vibaya na mashabiki wa Konde Music Worldwide, sasa mashabiki wa Harmonize kutokana basi na kitendo hiki hapa kimekuwa ni kitendo ambacho basi ni kibovu, na baadhi ya mashabiki wengi wameweza kukemea na kulaani kitendo hiki hapa, lakini kuna baadhi ya mashabiki wameweza kumsikitikia na kuweza kudai ama kuuliza hatima yake inakuwa ni kipi kitaweza kutokea baada ya kuweza kufikishwa mahakamani. Na ifahamike kama nilivyoweza kukwambia, basi ameweza kukamatwa na ushahidi kabisa. Ameweza kukamatwa na ushahidi katika kituo cha ndege, uwanja wa ndege Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, akitaka kuwasili wakati akitaka kuwasilisha bidhaa hizo hapo na kwenda nchi za nje. Kabla ya kwenda kuingia uwanja, kabla ya kuingia katika ndege tayari alishashtukiwa na mausalama, nazungumzia jeshi la polisi. Hivyo basi ndivyo walipoweza kumkagua na kuweza kumkamata na vitu kama hivyo hapo. Hii inaonyesha kwamba ni mchongo ambao tayari alishashtukiwa toka zamani, maana imekuwa sio kawaida kwa msanii Harmonize ama kwa wasanii wakubwa kusafiri kwenda nchi za nje na kukaguliwa, wamekuwa wanaachwa, lakini leo hii Harmonize ameweza kukaguliwa. Hii inaonyesha ni mchongo ambao tayari alishaweza kufanyiwa ama kuweza kupelelezwa siku nyingi, hatimaye leo hii ameweza kukamatwa na kujaa katika ndani ya 18. Sasa hizi ni taarifa mbaya kweli kweli ambazo tumeweza kuzipata kwa sasa hivi, na ni taarifa ambazo zinasikitisha sana kwa baadhi ya wapenzi wa mziki wa Tanzania pamoja na nje ya Tanzania, nazungumzia Afrika Mashariki na Kati pamoja na Afrika nzima kwa ujumla, kwa wale mashabiki wa Harmonize. Fahamike Harmonize sio msanii ambaye anafuatiliwa sana Tanzania, imekuwa ni msanii ambaye anafuatiliwa baadhi ya nchi tofauti tofauti ikiwemo Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Nigeria pamoja South Africa, hata nchi za hivi karibuni zikiwemo kama Zambia. Unaweza kugundua namna gani msanii hapa Harmonize amekuwa na fan base kubwa sana ukiachilia mbali Tanzania, yani nazungumzia nje ya mipaka ya Tanzania. Baadhi ya mashabiki wameweza kuingia katika mitandao ya kijamii katika peji hapo ambazo zimeweza kuposti picha hizo hapo, wengi wakijaji na kudai kwamba habari hizo ni za ukweli ama za uongo. Wengi wakisikitika moja kwa moja, wengi wao wakitaka kwanza kumchangia ama kutuma pesa ili basi msanii wao aweze kuachiwa haraka iwezekanavyo. Ifahamike kwa sasa hivi msanii wa Harmonize yupo na lebo yake kubwa ambayo kwa sasa hivi imekuwa inasikika sana barani Afrika ikiwemo East Africa na kushika namba 2 ukiachana na lebo kubwa ya WCB inafuata Konde Gang. Sasa lebo hii hapo inajumuisha wasanii wakubwa wakiwemo Killy, Chidi pamoja na mtu mzima Chinga aka Ibla pamoja na Queen Angel. Nazungumzia Anjella, msanii wa kike wa kwanza kusaini katika lebo ya Konde Music Worldwide. Kwa mujibu wa meneja mkuu wa msanii Harmonize, nazungumzia Jembe ni Jembe pamoja na Mjerumani, kuhusiana na tuhuma hizi hapa za msanii wao, wameweza kudai kwamba ni taarifa mbaya kwa sasa hivi kuelekea basi ambapo msanii huyo Harmonize alikuwa yupo mbioni kuweza kuachia video ambazo zinapatikana katika albamu yake, nazungumzia ya High School album ambayo imeweza kufanya poa sana katika moja ya album ambazo zimeweza kutokea mwishoni mwa mwaka jana mwezi wa 12 mpaka kuweza kufikisha mpaka sasa hivi jumla ya streams milioni 20, milioni 20 plus, nazungumzia milioni 20 na sehemu katika mtandao ya kustream, nazungumzia Boomplay, iTunes pamoja na mitandao mingine ukiachana na mtandao wa YouTube. Sasa walikuwa hapo mbioni basi kuweza kuachia video hizo hapo. Sasa unaona wapo katika taarifa hizo hapa ambazo zimeweza kutokea, wameweza kustopisha project hizo hapo ili kuweza basi kuweza kuweka mambo sawa kuhusu msanii wao ama taarifa ambazo zinamkabili mpaka sasa hivi. Msanii huyo hapo bado yupo chini ya mikono ya polisi, na kesho waliweza kuweka wazi, kesho wataenda kupelekwa mahakamani ili basi kuweza kuona taratibu gani zinaendelea ili kuweza kumtoa msanii huyo hapo hatimaye kuweza kuendelea na kazi zake, ambapo mpaka sasa hivi tunavyozungumza siku mbili zijazo ilikuwa anatakiwa aende Marekani basi kwenda kufanya show moja kubwa sana, na hatimaye show hii hapo tayari imeshaweza kuvunjika ama kustopishwa mpaka pale ambapo msanii hapo atakapoenda kuachiwa huru. Sasa niandikie maoni sehemu ya section, una mtazamo gani kuhusiana na jambo hili hapa ambalo limeweza kuwakumba mashabiki wa msanii Harmonize, ambapo kwa sasa hivi kumekuwa na wasiwasi mkubwa. Zaidi subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati.